E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada RUSHAYNA. Tuko hapa na mwanadada RUSHAYNA. RUSHAYNA ameweza kuposti ni video kwenye akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story. Ni video ambayo RUSHAYNA anamuonesha hapa, nadhani yuko Dubai hapa. Sasa ameona kuna paka hapa ameona kuna paka hapa inazurura zurura mtaani. Sasa hii paka bwana, RUSHAYNA hapa akawa anaiitaita na nini, alafu akaandika kwamba huyu paka anafanana na ex wangu macho. Huyu paka anafanana na ex wangu macho, kitu ambacho watu wengi kweli kweli wameweza kudondosha maoni yao baada ya RUSHAYNA bwana kuwa amesema hivyo kwamba eti huyo paka anafanana kweli na ex wake macho. Na huyo ex wake watu wameenda moja kwa moja kwa Haji Manara, kwa sababu hakuna ex mwingine wa RUSHAYNA ambaye anajulikana tofauti na Haji Manara. Okay, pamoja na producer Yogo the Beat ambaye walizaa mpaka na mtoto. Unaona bwana, kitu kama hicho. Kwa hivyo watu kwa vile Haji Manara yeye ni albino, manake macho yake kidogo anakuwa ni tofauti na ya watu wengine. Kwa hivyo huyu RUSHAYNA anasema huyu paka ex wangu, huyu paka anafanana macho yake na ex wangu. Hicho kitu kiukweli kila mmoja amezungumza lake. Sasa kabla ya watu kukuletea, nadhani tuangalie jamani hiyo video ambayo kaiposti RUSHAYNA.
Is this a cat or a dog?
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema kwamba usisahau alomuumba ex wako ndio alokuumba wewe. Anasema pima maneno yanayotoka kinywani mwako dada. Huyu akaja akasema tena mume alowahi kukuoa akakustiri, astaghfirullah, Mungu awasamee hawa mabinti, alafu na yeye ataendelea kuzaa. Yakaja akasema pia bado yeye ni mwanamke na anazaa. Yakaja akasema kwamba msikufuru Mungu kwa uumbaji, hii sio tabia njema kabisa katika jamii, kwa sababu kwamba ni Mungu kwa herufi kubwa na sio ulichokiandika. Tujitahidi sana kumtukuza Mungu hata katika maandishi yetu best, kwa sababu kwamba ndio sio kila kitu ni utani wa hivi. Hakuna binadamu anafanana na paka jamani. Huyu akaja akasema mimi sijaongelea chochote kuhusiana na hiyo posti kipenzi, nimegusia tu katika maandishi yako. Okay. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba kakosea sana huyu dada. Anasema sijui anajikuta nani hapa duniani. Anasema mitandao hii jamani, kwa sababu kwamba yani yote tufanye ila kwa uumbaji Mungu, kwamba ila kwa uumbaji wa Mungu tusivuke mipaka. Wote tu mavumbi na mavumbi tutarudi. Hakuna wa kudumu hapa duniani, vyote vitabaki, hata uweje uwe na hela vipi. Anasema kwamba wote hakuna atakayedumu hapa duniani. Vya kubaki hata uweje, uwe na hela vipi, uwezo kabaki. Okay. Pia akaja akasema kwamba hela uzuri wake, kwamba hela uzuri vyote ni vya kubaki, tuwe na mipaka midomoni mwetu. Anasema uponza midomo huponza kichwa, sijapenda kabisa kauli yake. Akaja akasema kweli kabisa, au amefunga uzazi na hao alozanao kwani hawatakuja kuzaa, kwamba na hao alowazaa kwani hawatakuja kuzaa. Mwenyezi Mungu kila siku anaumba, hajui kesho yake. Yasa kwamba yani sijui mitandao hii watu hawaitumii vizuri kabisa. Mimi kauli zingine jamani zinaathiri kizazi hadi kizazi.
Yaani hata mtu akukwaze vipi, ongea yote ila usimkufuru Mungu kwa jinsi alivyomuumba, hujafa hujaumbika. Huyu akaja akasema kwamba tujifunze kuwa na hofu ya Mungu, kwa sababu kwamba Mungu ni fundi, anaweza kukupa zaidi ya kile ulicho kicheka ili uendelee kucheka zaidi. Huyu akaja akasema umeongea pointi kabisa, ni kweli kabisa ndugu zangu, kwa sababu kwamba yani kavuka mipaka kabisa, yani da mwenzie hajataka kuwa vile aisee, kwa sababu kwamba kwanza hakana adabu kabisa haka kamtu. Uliyelala naye kitanda kimoja huwezi kumsema hivi hata iweje. Mbona yule mwenzie mama Gharibu hanaga hizi mambo. Wanamzungumzia kuna RUSHAYNA na Rubaina, so wanamzungumzia Rubaina kwa sababu kwamba tena katulia kabisa yule dada mama Gharibu anasema huyu sasa da mpaka anakufuru, kwa sababu kwamba kwani umemjua anayemtaja, kwa sababu kwamba kwani wewe unajua kwani wewe unamjua unayemuuliza. Yakaja akasema wivu tu unamsumbua, maana hata mtu kwamba maana hana hata mtu wa maana kwa sasa. Huyu akaja akasema kwamba yeye aliukimbia watu wakautaka. Huyu akaja akasema kwamba sema hata yule baba alimzalilisha sana mwenzie, japo sio vizuri. Yakaja akasema tofautisha kati ya kumzalilisha na kumdhihaki Mungu jamani. Huyu akaja akasema hili swala limenikumbusha classmate wangu Musa Kichwa, alisema anasoma ili awe mkubwa, awe refa, ili aweze kuangalia mpira bure. Huyu akaja akasema pia kwamba ukiachwa achika mama, kwa sababu kwamba lakini si alilala naye, kwa sababu kwamba na alimwaga uchafu wote ndani yake, kwa sababu kwamba alilala na paka labda, kwa sababu kwamba hapo sasa yani hayo usiku kwamba yani hayo usiku alikuwa anayaona akiwa kwa juu. Eti kwamba RUSHAYNA hayo macho ya paka ambayo anayazungumzia alikuwa anayaona usiku, tena Haji Manara akiwa juu yake. Hatari kweli kweli. So ndo hivyo, ni baadhi ya komenti za watu ambao wanaonekana hawajapenda kabisa kitu hiki ambacho amekizungumza RUSHAYNA, na of course sio kitu kizuri. Of course sio kitu kizuri, sio kitu kizuri kabisa. Yakaja akasema kwamba ex yupi, hebu mtaje, maana hauna ex mmoja wewe.